Karibu tena mtazamaji, naendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN ikiwa ni sehemu ya Suala Nyeti. Tunaangazia uchimbaji madini humu nchini, tukikuuliza je, umeridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kuboresha sekta ya uchimbaji madini humu nchini? Naendelea kupokea kauli zenu na maswali yenu na yaelekeza kwa waziri ambaye yuko studioni. Kuna lile swala ambalo tumeligusia tulipokuwa tukiingia katika mapumziko. Madini, umetueleza awali kwamba asilimia 20 inaenda kwa serikali za kaunti, asilimia 10 inaenda kwa jamii. Lakini iwapo madini yamepatikana kwenye ardhi yangu, tuseme mahali ambapo kile kisima kimepatikana kwamba kuna dhahabu ya mabilioni ya pesa, mimi kama mwenye hilo shamba nifafanulie nafaidika vipi? Mgao wangu utakuja tu na ile asilimia 10 ya jamii?
Kicho kwanza nashukuru kwa swali hilo, lakini tuelewe kitu kimoja, Zubeda na wananchi wa Kenya wajue hivi kuwa madini ni rasilimali ya kitaifa. Shamba ni lako, lakini madini ni ya serikali. Ijulikane wazi katika sheria zetu, katika katiba zetu tumesema madini yote ya Kenya, yes, ni mali ya mwananchi, lakini yatakuwa yanasimamiwa na serikali, serikali kuu, si serikali ya kaunti, serikali kuu ikisimamiwa na Wizara ya Madini, ikishirikiana sana sana na bunge letu la kitaifa ambalo litaunda sheria, litaunda regulations na mambo kama hayo. Kwa hivyo ieleweke kuwa tukipata dhahabu katika shamba lako, shamba ni lako, dhahabu ni mali ya serikali. Ijulikane hivyo kwanza. Na pia ijulikane kuwa shamba linaweza kuwa ni langu kule Malindi, lakini wewe unatoka Meru, waweza pata leseni ukafanya biashara ya madini Malindi. Si kwa kama shamba ni lako basi lazima upewe leseni ndio uchimbe hapo. Haendi namna hiyo. Kwa hivyo Mkenya yote kutoka Turkana anaweza fanya biashara madini Taita. Mkenya kutoka Migori anaweza pewa leseni akafanya biashara madini Wajir. Hivyo ndio hivyo inaendea. Na shamba kama ni lako, serikali sheria ya Mining Act 2016 inasema lazima wewe utoe consent. Lazima wewe ukubali yule mwenye ambaye amepewa leseni aje afanye utafiti, na utafiti ukimalizika ikijulikana kwa kuna madini, tumpatie tena leseni ya kufanya nini? Ya kuchimba.
Na naweza kataa.
Unaweza kataa, lakini sheria hiyo pia inasema usikatae kwa sababu watakataa.
Aya, tupokee simu kidogo.
Ukikataa tu hivi hivi, waziri ana nguvu ya kusema wewe ujue kuwa tumesema madini ya serikali na wewe unakataa kwa sababu tu unataka kukataa, na ujue mali hiyo ndio itasaidia nchi yetu. Kwa hivyo nitaingilia kati hapo na mimi sitaki kuingilia kati, nataka muelewane.
Aya, tupokee simu kutoka kwa Geoffrey Wanyonyi akiwa Bungoma. Hujambo? Wanyonyi, hujambo?
Hujambo?
Naam, na naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana.
Oh.
Yeah.
Sasa mimi nauliza mheshimiwa.
Naam.
Nimepunguza.
Naam, asante sana. Uliza.
Mimi nauliza mheshimiwa anaongea tu mzuri, lakini kwa nini wakati sisi tunawapiganga kura wanaenda huko mbele na wanakataa kutupatia sisi kazi?
Na
Tafadhali.
Naam. Asante Geoffrey anauliza kwa nini mara nyingi mnaenda kule na mambo mazuri kama haya unayowapatia, lakini mkishapigiwa kura basi ndio inakuwa wao hawafaidiki.
Wanyonyi, tafadhali nataka ujue hivi kuwa kazi yote ambayo tutafanya hivi ni kuboresha Kenya yetu, kuboresha uchumi wetu, kuboresha makampuni, kuboresha jamii na kuboresha kaunti. Kwa hivyo sidhani ni sawa kusema kuwa tukichukua twakimbia. Sisi katika Wizara ya Madini tuko hapa kuboresha sekta ya madini na kuhakikisha kuwa Wakenya hasa katika Wakenya ambao wanataka kujiingiza katika biashara ya madini katika kiwango cha chini, wazungu wanaita artisanal miners. Tutaka mamilioni ya Wakenya waingie katika biashara ya madini. Wale wanabiashara kidogo kidogo, small scale, small medium scale miners, tunataka sana waingie, na tunaenda tuko na mikakati na ni tutaenda, kama waziri nitakuwa naenda kila pale ya nchi hii kuelezea wananchi vile watakavyoingia katika biashara madini na vile watakavyopata leseni na kusaidiwa. Tulifanya mkakati juzi Taita Taveta.
Na itakuwa hiyo ndio itakuwa mfano ambao tutakuwa tufanya katika kila kaunti ambazo tufanya biashara madini. Rais Uhuru Kenyatta na naibu William Ruto tulikuwa Taita Taveta, wakasikia kilio cha wananchi kule, watataka makaratasi waingie katika biashara ya madini, wataka senti loan ili waingie katika biashara madini, wataka vifaa ili wafanye biashara ya madini. Na juzi tukaenda tukaweka huduma mashinani, tukaweka wakapata makaratasi yao, jinsi ya kuanzisha kampuni, kama hata kitambulisho chapoteza wapewa. Tukapeleka Women Fund, Youth Fund, Affirmative Fund, Uwezo Fund, ili wananchi wafanye waweke maombi ya kutafuta loan ili wapate senti wafanye biashara, hata kama ni biashara chini, aidha ni biashara ya kununua na kuuza madini ama ni biashara ya kwenda kuchimba upate madini halafu yasafishwe. Halafu tukaenda zaidi, rais akatoa vyombo, mashini, matingatinga akapelekwa pale yasaidie wananchi, manake unajua kuchimba madini huwezi chimba na mkono ama jembe. Kwa hivyo tuwampeleka matrakta ya National Youth Service yameenda huko, na tunataka tufanye mikakati mingi zaidi. Kwa hivyo mikakati Wanyonyi tuko nayo ya kusaidia wananchi wetu wawe waingie katika biashara ama wapate nafasi. Lakini pia tutaka, ndio unaona waziri wa madini Manigia yuenda nchi za ng'ambo, tuenda kuuza nchi yetu iwe ndio wawekezaji waje kwa wingi, waweke nafasi hapa, waweke viwanda ambapo viwanda raw material ni madini, ili tupate kazi. Kwa hiyo sekta ya madini ni sekta ambayo inasaidia sana katika kuweka viwanda katika nchi. Na hatutaki tu kufanya, tutaka pia tujipange hapa nchini Kenya katika sekta ya madini.
Naam.
Tuwe sasa sisi ndio itakuwa ndio hub, ndio center ya biashara ya madini katika Central na Eastern Africa. Afrika ya Kati na Mashariki, tutaka hapa kuanzia Congo, Ethiopia, Tanzania, DRC, Sudan, tunataka hapa ndio sekta ya madini katika eneo. Kwa hivyo tunajipanga ili sekta ya madini tuiboreshe, wawekezaji waje hapa na tupate nafasi.
Na Gatwiri anaonekana hakuamini huyu Gatwiri Mbweria. Anasema kwa sasa ni siasa tu ndio imechukua nafasi kuu, wachimba migodi na migodi yao baada ya Agosti. Haya, tupokee simu kutoka kwa Julius. Hujambo?
Ujambo.
Asante sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Swali lako kwa mgeni ni lipi?
Kwanza swali wa kwanza,
Naam.
nilikuwa nimetarajia mimi kama mwanafunzi nilikuwa nimesuffer sana kwa hiyo mambo ya engineering students. Nilikuwa nimesomea Technical University of Kenya.
Naam.
Na nilikuwa nimeona kitu ya kwanza Technical University of Kenya walikuwa na qualifications. Then kitu ilikuwa imefanyika, hatukuwa tumepewa nafasi ya kuregister kama umefaulu kuwa engineering ama kuwa engineer kama mwanafunzi wa Kenya.
Kwa hivyo swali lako ni lipi? Sikuelewi.
Okay, nilikuwa nauliza kwa nini hiyo mambo haijakuwa shughulikiwa na rais? Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, nilikuwa nauliza huyu mwenye uko naye,
Asante. Waziri.
waziri. Kuna vitu ambapo hii Kenya yetu hatujafaulu kufanya.
Kama nini?
Okay, hebu.
Haya, asante Julius, asante. Waziri amepata swali lako la kwanza, atakuwa akilijibu. Baadhi ya wanafunzi hawafaidiki.
Namuelewa kidogo, ijapokuwa kuna shida kidogo ya mawasiliano. Ni kuwa hivi, tuko na taasisi ya mainjinia wa Kenya, Engineering Society of Kenya, Engineering Institute. Sasa kuna mainjinia katika ambao wamesomea engineer katika mambo ya mining ambao wana shida kuchukuliwa kama ni mainjinia ambao wamehitimu. Hivyo basi wawe katika hii society, hii institute ya engineers wa Kenya. Nafikiri swali lake ndio hilo, na hilo ni swali ambalo sisi tunaongea na hii taasisi ya mainjinia wa Kenya.
Naam.
Wajue kuwa engineer si mechanical na electrical engineer peke yake. Pia.
Pia engineering iko katika mambo ya mining na vijana hao ambao washafanya kazi ya washahitimu kama mine engineers, pia wapewe nafasi wajulikane kama maengineer. Hivyo tu ndio tunasema. Kwa hivyo hii ni mpangilio ambao tuongea na hiyo taasisi tuone kama vijana kama pia wanaweza kuchukuliwa kama katika taasisi hiyo ili wajulikane kwa ni maengineer ambao wanaweza pia kupata nafasi na kueleweka kwa ni maengineer, lazima pia wapewe nafasi za kikazi.
Na ni hoja ambayo ni muhimu sana kwa sababu mara nyingi inaonekana ni kama serikali inaleta wataalamu kutoka nje na kusahau wale ambao wamesomea humo nchini. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana kulizingatia. Na pia kuna swali lingine ambalo limeelekezwa kwetu kutoka Kisumu, utakuwa ukilijibu muda usio kwa mrefu. Alikuwa akiuliza mbona madini ambayo yanapatikana humu nchini yanapelekwa ng'ambo, mbona yasitumike kusaidia wale wanaoishi humo nchini? Mtazamaji atakuwa akijibu baadhi ya maswali yako muda usio kwa mrefu, usiende mbali.
Asante.